Moto. Sasa wao walikingwa na nguvu za Mungu sababu walikuwa ni wema. Sasa wewe mle ukingwi kwa sababu ni muovu. Sasa ule moto unakuunguza mpaka unakuwa mwekundu, halafu milele na milele, na maumivu yake ni makali kama vile yani makali kuliko kuwekewa moto sehemu moja. Maana unakuwa uko ndani ya ule moto. Halafu kifo hamna. Milele. Sio kesho utatolewa. Utakumbuka starehe zote kwenye yani starehe zote unazikumbuka. Lakini huku wakati ukiwa na kilio kikali sana. Naomba mtu mmoja, naomba mtu mmoja, naomba mtu mmoja hili neno alizingatie. Naomba tu lizingatie, naomba lizingatie. Una marafiki wengi leo wameondoka, wapo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni shuhuda, wazazi hawapo. Waliishi kama wewe. Hawakutaka kufa kama wewe. Lakini wamekufa tu. Si ndio? Au unadhani kwamba labda pengine wewe tu ndio utaikufa? Ila wale wengine wanataka kufa wale. Hamna. Wanawaza, wanafanya malengo sana na malengo, na wanakufa na malengo yake aliyokuwa akiyafanya hajayatimiza. Tumeona watu wameacha mapagala, tumeona watu wameacha makampuni, tumeona watu wameacha viwanda, tumeona watu wameacha madhabahu kanisa, tumeona watu wameacha vitu mbalimbali, hawapo. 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 Sasa hatujui hawapo. Ndio wapo kwenye moto? Hawapo. Wako mbinguni. Lakini wao ndio wanajua waliishi maisha gani. Sababu zamani haipo hapa. Mimi siwezi kudhamini, sikudhamini. Mimi sikudhamini. Wewe ndio unajidhamini. Amen. Wewe ndio unajijua. Kwa sababu wewe ni mjanja wa kumkwepa mwanadamu wenzio. Ila kwa Mungu huwezi kumkwepa. Haleluya. Mwanadamu wenzio kumkwepa, kujificha. Mbona unaweza? Unaweza. Lakini kwa Mungu hapana. Kwa hiyo zingatia sana.